Ukiwa mgeni ukipata sare ugenini ni nzuri, wangetakiwa wa specify sare ipi.
Sare ipi? 1-1, bila bila au ipi?
Yeah. Sare ya bila bila ni mbaya kwa mgeni, kwa sababu ukirudi nyumbani, yani Mamelodi hivi tunavyoongea, ni lazima angalau wafunge magoli mawili angalau, kwa sababu yes, anaweza akafunga moja na akafunga duka, lakini ni riski.
Ni riski kwa sababu yule akipata tu lolote
Akipata tu you are out chifu. Na Yanga akifunga goli, wewe inabidi ufunge mawili, minimum mawili.
na wewe mbili minimum na
Kwa ni ndo riski hiyo ya bila bila. Though inawezekana mtu ujue anaweza sio toka kutafuta moja ujue. Unaweza ukashangaa Diarra anarudi kwenye wavu wake mara tatu ujue, yani mnabaki mnaangaliana ujue.
yeah, kabisa.
Mpira huu
Ndio.
Na
inawezekana Williams mwanangu kila ikipigwa anakuwa kama anapiga picha vile.
Tazama tu.
Zima hivyo.
na hicho kitu hakiko mbali sana kwenye kumbukumbu za Mamelodi. Msimu uliopita na Wydad wametolewa kwa mtindo huu. Wakiwa nyumbani wametoa sare ya magoli ambayo imewatoa
Nimewatoa.
Yeah.
semi final. Kwa hiyo bado wana kumbukumbu ya hii kitu. Kwa hiyo I think hata wao pia itakuwa imewadisturb kupata sare ya bila bila, lakini ndio imeshatokea. Ila ninachokiona kutoka kwao ni kwamba they have the confidence ya kwamba Yanga ni timu ambayo wanaweza wakaifunga na kutoka. Hicho ndio kitu ambacho nakiona kutoka kwao.
Wanajiamini ya.
Ya, ingekuwa hii sare ya bila bila anaitoa dhidi ya Ahly, labda contender mwenzake ambaye anajua kabisa huyu ni title challenger mwenzake, angejua kabisa kama sasa hapa kazi ninayo. Kuna ripota mmoja kutoka South Africa anakwambia, mmoja kati ya wachezaji anakwambia they are confident wanaweza kumpiga Yanga 2-0. Kwa hiyo unaona wako na hiyo level of confidence kwamba, lakini kuna element of surprise kwenye football ambayo waga inatokea, na katika miongoni mwa watu ambao wanaweza kukupa hiyo element of surprise, Yanga usiwa write off. Yani wana uwezo wa kukupa hiyo surprise na kupata goli au kushinda kwenye viwanja vya ugenini. Wameprove hivyo kwenye kampeni yao iliyopita, umeona. Na msimu huu kupenetrate kwenye kundi ambalo ndani yake lina Ahly, lina Belouizdad ambaye ni bingwa wa Tunis yuko na, kwa hiyo you get that feeling kwamba wana uwezo wa kufanya hicho kitu. Na wao wenyewe ukiwaangalia Yanga ni kama vile okay, fix yao ilivyotoka na Mamelodi walikuwa kidogo surprised na hofu, alafu kama vile okay, hofu pembeni, tujiandae mchezo sasa. Na unaona watu wengi wameisifia Yanga kwa sababu ya wachezaji waliokuwa wanakosa kwenye mchezo wa kwanza na kuzuia, kuhakikisha kwamba hawajapoteza mchezo, na bado wamejiweka kwenye nafasi ambayo inawapa possibility ya wao kupata chochote kitu. Lakini usiwe brainwashed. Yanga na Mamelodi wako kwenye level mbili kama tofauti.
Na hilo lilidhihirika katika mchezo wa kwanza. Yaani kama umeitazama Yanga kwa muda mrefu alafu ukaja ukaiangalia dhidi ya Mamelodi ukasema hii hawa Yanga walibadilisha kabisa mchezo, na ilikuwa ni kwa faida kwao
Yeah.
Exactly.
kuto kupishana na Mamelodi, kuto kuacha ile mianya.
Kuchagua nyakati.
Yes, kuchagua nyakati hizo. Sasa nyakati wanapaswa kuongeza nini ili kuwa accurate zaidi wanapopata angalau hizo nafasi chache, kama wataamua kwenda na approach ile, kama Gamondi ataamua kuingia vile vile ugenini.
It's the same, trust me.
Yeah.
Gamondi atabadilisha.
Hawezi kubadilisha tukaiona tofauti.
Hawezi kubadilisha. Mpira upo kwenye mahakama ya Mamelodi. Gamondi won't change kabisa. I guarantee you 100%. Akibadilisha nenda kwa Eunice pale, mshahara wangu wa mwezi wa 4 chukua.
Oya, nichukue.
Yuni anasikia kwanza
Aisi imetoa rekodi.
Hawezi kubadilisha.
Toa rekodi.
Hawezi kubadilisha ile style. Never ever ever. Hawezi hata kidogo. That's it. Yani akitaka kujifanya genius, game over.
ndio atakapoharibu.
Easy. Yani ndani 20 minutes, 30 minutes, bang bang bang. Wanaangaliana tu. Ile ndio njia sahihi, kwa sababu katika njia ile ile Yanga walipata situation za kufunga magoli. Katika hatua ya robo finali you don't need 5-6 goals. Unahitaji a clean sheet with a goal. Full stop. Yanga aliweza kuwadeny vizuri tu Mamelodi, na katika njia ambazo Mamelodi wanapenda ni kupita through you katikati, wanyime njia ya katikati, wana struggle. Ndio maana nasema mpira uko kwenye mahakama ya Mamelodi, kwa sababu Rhulani Mokwena sasa hivi atakuwa anavaa viatu vya Gamondi afu anasema kama mimi ningekuwa Gamondi vile ndivyo nitakavyocheza na copy na kupaste. Je, mimi Mokwena natafuta vipi solution? Mind you, the only way Gamondi atabadilisha ni pale tu Mokwena akifanya kitu kingine tofauti, na iko kitu tofauti anachokifanya na kuambia Yanga jinsi walivyoiseti timu yao katika mechi ya kwanza. Siku zote kwenye football ukitaka uwe angalau salama, hakikisha sana ile space ya vertical. Unajua uwanjani kuna urefu na mapana, si ndio? Sasa ule urefu yani kutoka goli mpaka goli, ile ndo tunasema vertical spacing. Ukiifunga ile, yani kwa 80% uko salama, kwa sababu ni ngumu sana mtu kufunga goli kupitia pembeni. Katikati pale ukiacha space you are done. Kwa Yanga distance kutoka Mwamnyeto mpaka kwa Mzize, kwa sababu yule ndo last defender na last striker, hii distance ilikuwa ndogo mno, kwa hakuna space kwa viungo wa Mamelodi kuoperate. Na kitu ambacho Gamondi alikifanya kingine kwa usahihi, wide players Max na Musonda walihakikisha distance yao kutoka wao na Dickson na Lomalisa ni ndogo, kwa hakuna namna yoyote wide players wa Mamelodi na fullbacks wao wangetengeneza overloads pembeni 2v1, hakuna hiyo space.
Yeah.
Ndio maana alichokuwa anakifanya Mamelodi tunaita baiting the press, ni kama vile ninakuita uje kunifanyia pressing ili space zianze kufunguka baina ya mstari mmoja na mwingine. Kwa kama Mzize na Azizi wasingefuata maelekezo ya kocha, wangefuata maelekezo yao wenyewe ya kusema kwamba tunaenda kwa Kekana, kwa nani, kwenda kwa press pa pa pa, wanapita kwenye press. Aliongea Gamondi, alisema mara moja Aziz Ki alienda kupress sehemu mbaya na Mamelodi wakatoka wakafika mpaka golini kwa Yanga.
Kosa lilifanyika mara moja.
Kwa kama yani wakimaintain pressing nzuri kwamba nyie mnaweza mkawa na mpira wenu Mamelodi, hatuji, nyie mabeki wawili na golikipa chezeni huo mpira, we don't come. The moment mkifika katikati ya kiwanja, that's it, hamwezi kupita, ndio tunakuja sisi. Kwa njia pekee ambayo Rhulani Mokwena atakiwa ifanye katika wale viungo aliwatumia katika mechi ya kwanza, wale wote ni passers. Alande alikuwa juu. Kwa hiyo ukiona timu ambayo inakabia kwenye mid block, suluhisho namba moja kwenye build up yao kuwa na kiungo ambaye ni carrier, ambaye ni dribbler.
Okay.
Kwa nini uwe naye huyo? Na ukiwa naye hatakiwi kuwa katikati ya masenta baki wawili, kwa sababu hapa anapita njia ya kati, anatakiwa awe aidha kushoto ama kulia kwa wale mabeki wawili, yani wale mabeki wawili wa katikati, awe kushoto kwa yule beki mmoja wa upande wa kushoto wa kati, ama kulia kwa yule beki wa upande wa kulia wa kati.
Wakati
Why anatakiwa awe hilo eneo? Kwa sababu once akiwa anaanza kudribble anauliza swali moja kwa watu wawili. Kwa mfano akiwa upande wa kushoto wa beki yule wakati wa kushoto, akiwa ana dribble anauliza swali kwa Mzize na Max, nani anayekuja kunifanyia pressing? Akija Mzize, manake space imefunguka kwenye midfield kwa kiungo wao wa ulinzi, inapigwa pasi. Akibaki Mzize, akija Max, manake space inafunguka kwa fullback wa kushoto, itapigwa pasi. Wakigoma wote wasipokuja, thank you very much, sinaendelea kudribble, naondoka mimi, manake mtu atakayekuja kunizuia ni mmoja wenu
Yeah.
ni mmoja kwenye viungo.
wa wale viungo. Kwa ndo space inazidi kufunguka. Kwa kama Rhulani Mokwena kwenye build up atamtumia dribbler kwenye build up yake badala ya pasa, Yanga itauliza maswali, na hayo maswali nina uhakika Gamondi tayari anayo, kwa sababu yes, atakuwa anasema kwamba kwa mfano mimi ningekuwa Rhulani Mokwena, kui break down hii ambayo mimi nimeiweka ningetumia kitu gani, na yeye pia angeweza kutumia hivyo hivyo.
And who is the dribbler sasa? Mamelodi.
Kwa mfano
Pacome.
labda Mamelodi wangekuwa wameweka hiyo low block, unajua yeye kwenye build up angeweza kufanya vipi? Angemchukua Max au Pacome, drop deep, akachukua ile mali, anza kudribble, tuone nani atakayekuwa anatumia.
Yeah. Na ndio kitu ambacho Max pia alikuwa anakifanya Yanga akiwa na mpira kwenye mechi hapa.
Exactly. Kwa kama atatumia dribbler, ndipo hapo sasa Gamondi itabidi afikirie what next, na afikiri hilo jibu tayari analo. Ni issue tu ya wachezaji ku execute hicho anachokitaka uwanjani. Mpira uko kwenye mahakama ya Mamelodi. Rhulani Mokwena unaenda kufanya nini? Ukija na staili ile ile, tuendelee kukesha, kwa sababu sitowa press ma center back wako wawili, lakini mpira mkiuturn over, safari hii inabidi wachezaji wangu wawe makini, kwa sababu Kuna action kama mbili ambazo Mzize alizipata kipindi cha kwanza na cha pili.
Yes.
Nafikiri hata Gamondi sasa hivi atakuwa ameweka mkono wake kwenye mabega, sikiliza mwanangu, bado umri wako mdogo, unaendelea kukua, na moja ya darasa haulipati mazoezini, unalipata kwenye mechi, ndo darasa linapokuja, na darasa gumu ndo kama lile.
Mzize.
Kwa next time ukipata nafasi kama zile, ili kujibadilisha kuwa okay striker na great striker, chance kama zile ndo kuna washambuliaji wanapata sifa. Yaani kuna washambuliaji wanapata sifa za kudumu kwa moments kama zile. Kwa next time ile mipira inatakiwa iwe wavuni. Yaani ni lazima umfanye Williams afanye aya, yani mpira uwe wavuni.
It's either afanye haya au afanye extraordinary save.
Ndio.
Sio anaupik mpira kutokea pale pale alipo, haujamshughulisha kwenye kufanya chochote.
Exactly.
Kwa Yanga nadhani sasa hapo kunaweza kukaja kuwa na swali. Of course Ambangile umeeleza vizuri kuhusiana na kile ambacho Rulani anaweza akaja kukifanya. Swali la msingi unaanza kujiuliza, dribbler kwenye kikosi cha Mamelodi kwenye eneo hilo, nani ambaye anaweza yes, aende, anaweza kawa labda maybe sijui Thembinkosi Lorch kama wataamua kumtumia hivyo, of which nayo ni ngumu.
Alande.
Themba Zwane anarudi, ataslot in kwenye nafasi ya
Yeah.
Zwane
nani na anakuja kufanya nini? Sasa the question is, kama Yanga atakuwa na boost kutoka kwenye injury, wewe ndo Gamondi, are you gonna make the change in personnel?
Iwe kama Pacome fit, yuko fit, asihitaji hata discussion.
moja kwa moja naingia
Yani hakuna tactical setup yoyote ile.
Na unaenda naye from the start, au maybe unaweza ukasema kama game ukai keep tight the game for the first 45 minutes, ukasema second half labda ikawa cheat code yangu.
Pacome anaanza kuanzia kwenye warm up kabisa.
kick off ile lazima wewe
Sio tu kick off, kwenye warm up kabisa. Yaani hakuna tactical setup yoyote ile ambayo utanyelezea alafu haimuhusishi Pacome uwanjani. Kwa sababu sio abiria yule mwana uwanjani. Anafanya kazi zote. Yaani timu bila mpira ana track back, kama ukimwambia kupress ana press. Ukisema bwana anahitaji sasa tu dribble kwenda juu, anaenda nayo. Tengeneza na kufunga magoli anafanya. Aanzie kushoto au kulia, wide player afanye. Kuna baadhi ya mechi hapa nafikiri ilikuwa tena Belouizdad, kuna muda alihamishiwa katikati kabisa central anacheza. Kwa hiyo yani ni jack of all trades. Yani ukimwambia bwana wewe cheza ndani atacheza, cheza wide atacheza, cheza namba 10 atacheza, track back atafanya hiyo kazi. Kwa kama mchezaji anaweza akafanya, ukiona mchezaji ambaye tunasemaga wa mtaani unajua yule fundi yule usimguse. Wale huwa hawapendagi kufanya kazi zao bila mpira. Yaani bila mpira atakwambia oya we ng'ombe kaba pale, afu niletee mali.
Yeah.
We hujui, we niletee mimi mali. We kazi yako chafua, leta kwangu.
leta mali hapa.
Lakini ukiona mchezaji ambaye fundi kwamba mpira ukipotea na bado atazuia, it's a dream kwa kocha, kwa sababu unajua huyu atanifanyia kazi zote hizo. Kwa hakuna tactical setup yoyote ile, as long as yuko fit. Kama yuko fit, of course inaeleweka, anaweza asicheze, au labda kama yuko fit, labda hata yuko fit labda 40%, kocha hawezi kuriski kwa sababu hii it's a defining match. Utakiwi kuwa na mchezaji ambaye unahisi huyu ata sprint kweli, huyu atafanya hivi, yani utakiwi kuwa na second thought, yani unajihoji wewe mwenyewe, unatakiwa uwe absolute sure, uhakika pasi na shaka huyu mtu yuko sawa sawa, ndio atacheza. Kwa kama yuko fiti atacheza, ila kama yuko fiti wale wengine si walimfanyia kazi, hakuna haja ya kuwadogosha tena, yani au kuwadunisha kwamba unajua nyie Pacome yuko fiti 30% inabidi acheze. No, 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 no. Inatakiwa yani